Laani mwili asilaani akili. Tulikuwa tunasema aliyesema akitusaidia, oh, sikukuambia kitu. Aliyeniambia Pastor Ezekiel, hiyo nikihubiri Nairobi Kasarani, hiyo kelele unapiga hapo, nitatumana polisi afunge hiyo kanisa. Unakumbuka? Sitaki kutaja mtu.
Ndio namkumbuka.
Amenitumania message, Pastor, nauza gari yangu nipeleke mtoto wangu shule. Unamjua huyo mwanamke? Naomba, wakati ule ulikuwa unatafuta kanisa lako lisajiliwe tena, uliniambia utanisaidia, nikakataa kukusaidia. Kwa hivyo naomba ile msaada wako. Hiyo kitu sikukwambia, wala sisemi jambo hili kwa ajili ya kufurahia mapito wanaopitia, lakini inasema yeyote aliye na madhabahu kama haya, hii kitu nilitoka nao Israel, tulikuwa pamoja. Yeyote anayeenda kwa madhabahu yake masaa kama haya, achana na yeye. Wewe ruka ruka, oh, tunavuka mwaka. Huyo mtu achana yeye, atakushinda hata kama unapiga nduru, atakushinda na utamuuzia gari lako. Huyo mtu ambaye ananiambia ameweka gari lake anauza, aliniambia we piga kelele na hiyo kanisa yako na hiyo crusade ya Kasarani, uwanja wa Safari Rally. Hiyo kanisa nitapiga simu moja, polisi wataifunga. Yeyote aliye na Mungu wake saa kama hii akaenda kwa madhabahu yake na sacrifice na akafanya ibada, achana huyo mtu. The book of Numbers chapter number 22, maandiko inasema na Balaam akamwambia Balak, andaa madhabahu 12. Wajua hii ndio maana sisi wa Kristo huwa tunateseka na wenye